So hiyo tunafanya na tunamalizia hapa karibuni, na tutakuja kuongea na nyinyi watu wa Elburgon, wazazi wa ECD, so that we can waive ama tuwatolee ile pesa huwa mnalipa. Kwa hivyo tunakuja hapa karibuni so that watoto wetu waweze kusoma. Elburgon Sub-County Hospital tuko karibu kumaliza, najua hiyo imekuwa shida kidogo, but we are about to finish. Na itaisha hapa so that wamama wangu wakienda maternity is a dignified area. So iko karibu kumalizika, ni drainage pekee imefanya is waiting, ni drainage tu imebaki na linkage kwa main hospital. Tumenunua equipments za both medical and dental pia in that area. Dimo dispensary inaanza hapa karibuni na pesa imewekwa, na tukimaliza hiyo Dimo dispensary ndio tutaingia Kasarani dispensary to expand, kwa sababu najua inatibu watu wengi sana kila siku, iwe health center na muweze kupata matibabu mzuri huko. Kwa hivyo nikimalizia tu, nilikuwa tu naguza hizo so that you know kuna kazi inaendelea katika. Waomba sana munipatie watoto wenyu wenye hawako college or university, wamemaliza form 4, wakuje huku. Tusaizi tuko na 200 students na mjue ni free kabisa, haulipi chochote, badala ya mtoto wakae nyumbani. Paka examination fees zenye zamani mlikuwa mnalipa na lunch money, sasa hamulipi, bursary takes care of that. Na zile bursary zetu zilikuwa zimekwama juu ya court cases, kutoka next week tutaweza kuanza kuzipatiana zenye zilikuwa zimekwama. So I hope and I am thankful kwa ile support mumeendelea kutupatia ili tuweze kufanya kazi. Sisi round hii tunasema ni wakati wa kufanya kazi, so that tukirudi kwenyu hiyo wakati ukifika ni kazi itaongea, hatutakuwa na maneno mingi. Na ndio hata mimi nikiona kuna wengine sasa wanazunguka wakitengeneza chama za kabila, za ukabila, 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 mimi nikiwa governor wa kaunti ya Nakuru nasema nataka kuona watu wakiletwa pamoja, sio watu wakigawanyishwa. Sisi we cannot go that direction. We are one county that is very diverse, na hatutaitikia tukuje hapa tukorogwe kwa ukabila, na ni sisi tunajua ile shida tunakuaga nayo kama Nakuru County, maneno ikiendelea hivyo. Kwa hivyo watu wangu wa Nakuru County, tafadhali tafadhali, sisi tuendelee kukaa venye tumekaa, tukae na amani, tukae, we be very peaceful, na tusiitikie mtu atoke na huko kwenye anatoka akuje kutukoroga hapa. Wacha tuendelee kufanya kazi pamoja. Tulitafuta hii serikali, hatutatoka sasa tuingie msituni na serikali ni yetu. Kana atia? Ni murenda tume thirikari ni tuingire mutitu thirikari twethire na hinya ũũ? He mũndũ ũranjĩrire nĩ ta mũtumia ahike, ũrĩme, ũhande, I mean, ũrĩme, ũhande, atĩ wĩ hakuhĩ kũgetha mũndũ akwĩre ũre gwaku. Nĩ mũrenda tũre? Tũtikũra, tũgũikara o haha, tũrute wĩra twĩ thirikari-inĩ ĩno, nĩguo? Na mheshimiwa, weka Nakuru karibu sana kwa moyo wako. Vile nimesema about 2 weeks ago ulikuwa upande wa Bahati huko Dondori, ward ya Dondori, na ukaweza kusaidia kwa maneno ya issues za forest na mashamba na titles. Juzi hii Tuesday tulikuwa na wewe Naivasha tukifanya empowerment ya groups zetu, na hapa Molo pia tutakuja mheshimiwa, tutafanya pamoja KK, so that to make sure the women groups hapa tumeweza kuwa empower the youth groups na wazee pia hatuwawachi nyuma. Ukakuja Naivasha na tukawa na hizo empowerment za over 5,000 people, over 100 groups zenye zilikuwa pale. Kwa hivyo na sasa leo umekuja kuwa na sisi wakati wa mazishi, wakati wa kulia. Kwa hivyo because uko na sisi wakati wa furaha na wakati wa kulia, tunakushukuru sana na tutaendelea kukushikilia so that we work together and we get development for the people of Nakuru County. Mimi sina haja na kitu ingine, nataka tu maendeleo ya watu wangu wa county ya Nakuru. Na for you wa mama wangu wa hapa Molo sub county in general, pia tuko na pesa na youth as well and the men. Tuko na pesa kama county ya Enterprise Fund na cooperatives za wakulima. Kwa hivyo tutarudi hapa karibuni so that tuweze kukaa pamoja, tujue how you will be able to access hiyo pesa, muweze kupata hiyo pesa so that you grow your enterprises or ile kazi mnafanya zile. Kama ni mama mboga, tumejenga soko, lazima sasa tukupee pesa kidogo ya kuweza kuweka stock ama kuongezea stock. So thank you very much. Mimi sitapitisha hapo, nitasema tu may God comfort Familia, all the families that are affected, that have lost their loved ones, na Mungu kabisa awafariji, na even going forward.